Matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete leo ameyatembelea maonyesho ya 37 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere maarufu kama Sabasaba jijini Dar es Salaam. Dr. Kikwete ametembelea mabanda mbalimbali kujionea maendeleo mbalimbali ya kibiashara na ya kiteknolojia yanayofanywa na wafanyabiashara katika viwanja hivyo. Katika maonyesho hayo, Rais Kikwete amevutiwa na kufurahishwa na baadhi ya mabanda yaliyoonyesha teknolojia mbalimbali katika kurahisisha utendaji kazi na hivyo kupelekea kuongezeka kwa ufanisi katika utendaji wa kazi. Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania imesema itawachukulia hatua mara moja watendaji wa wizara hiyo watakaosababisha kutotekelezeka kwa miradi mbalimbali ya kuboresha upatikanaji wa nishati ya uhakika nchini. Hayo yameelezwa leo na waziri wa wizara hiyo Profesa Sospeter Muhongo wakati akizindua miradi 29 ya nishati ya kuleta matokeo makubwa kwa kipindi cha miaka mitatu, huku wizara ikilenga kuwa na umeme wa uhakika na kuweza kuuza nje ya nchi.
Wezi hata kama wewe rafiki zako unawapenda, ni lazima watolewe, wala hamna mjadala, na hatungoji kupata vithibitisho. Afadhali kwanza tumweke pembeni, vithibitisho vitafata. Kitakachowatoa watu kazi ni utendaji mbovu. Kiwango ni hicho hicho. Injinia wa Tanzania ni sawasawa na injinia wa Korea, ni sawasawa na injinia wa Ujerumani. Hakuna injinia wa klasi ya chini. Kwa hiyo akishindwa anatolewa nje. Kitakachomtoa mtu vile vile ni ubabaishaji, mediocrity.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika hali ya kuendelea kuweka jiji la Dar es Salaam kuwa kwenye mazingira safi, askari mgambo wa jiji wameendelea kutekeleza jukumu hilo, ambapo wafanyabiashara waliokutwa wakifanya biashara katika eneo lisilo rasmi walikamatwa. Kurasa leo imeshuhudia operesheni hiyo ikifanywa na mgambo wa manispaa ya Temeke kwa kuwataka wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara pembezoni mwa barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, akiwemo raia wa kigeni, ambapo walikamatwa akidaiwa kuuza chakula.
China akaja na chakula ambacho tayari kishapikwa na kitu ambacho wenyewe hawataki huko ndani huko. Wenyewe wanataka kwamba chakula kipikwe huko huko ndani. Sasa pale kila siku anakujaga hapa chakula chake kwa ajili ya watu wake, kwa sababu ana Wachina kibao wenzake huko ndani. Kwa anakuja na wasambazia sambazia. Sasa leo kaja ndo kakutana nao mzigo kama wapo ndo kakamata.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.